Well, ni muda na wakati mwingine ambao tunakutana pamoja tena katika kipindi hiki ambacho kinakupa wasaa wa kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya michezo na kimichezo. Lakini leo nasema kwa lugha ya Kiingereza, charity start at home. Mara nyingi sana unajua sisi kama Azam TV tumekuwa tunakwepa kwepa sana ukweli ambao uliopo kuhusiana na nafasi au majukumu ambayo wanapata baadhi ya wafanyakazi kutokana na ubora, na unajua ukubwa wa Azam TV pia unawafanya baadhi ya wafanyakazi ambao wako katika idara mbalimbali waweze kuonekana, lakini pia kutokana na uwezo wao katika maeneo tofauti tofauti ya kimichezo, lakini na maeneo mengine wamekuwa wakipata nyadhifa tofauti. Sizungumzii mimi na kaimu, kwa hiyo it's okay. Hapa leo hii ninaye msemaji au afisa habari wa chama cha netiboli mkoa wa Dar es Salaam, Irene Haule. Sasa unaweza ukashtuka Irene Haule ni nani? Watu wanatumia sana majina AKA. Lakini huyo anaitwa Irene Haule, IKTheHost. Nipo naye hapa. Lakini pia kama mlikuwepo asubuhi mkiangalia vipindi vya Viwanjani asubuhi ya leo, mliweza kumuona our main guy from South Africa. Huyu bwana nenda wakati wowote, muda wowote, anaweza akasafiri kutoka SA kwenda Swazi au akaenda Botswana na akakusaidia katika majukumu yote ambayo yako pale. Huyu bwana ni Mwakamfi, bwana Fortunatus. Bwana, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Mambo.
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Maana yake ingekuwa asubuhi ingekuwa unjani. Sasa hivi tunasemaje?
No, the same unjani.
Ni unjani unjani tu eh?
Kunjani. Yebo.
Unjani na feel mfwetu. Yeah.
Ngiyaphila, ninjani?
Mmeniacha hapo ese.
Wewe si msauzi, sasa Songea mama, eh?
Wangoni tena.
Ngoni from South kina from
I can pressure kwa kuweza kuwa na wewe na nadhani nitakuwa nafanya hivi vitu very often. Kwanza nikupongeze kwa fursa ambayo umeipata, umejitahidi, umekuwa nasema ni mtu ambaye unajaribu kwenda katika maeneo mengi ya michezo like basketball, volleyball na watu watawanda kuhusiana na netball, ingawa najua na kapicha kako kwa utotoni, bahati mbaya sana nimechelewa leo.
Shukran sana. Asante sana. Netball.
Uko mwenyewe uwanjani kabisa umechanua hivi. Yeah, 40, kuna masuala mengi sana. Kwanza nashukuru, najua nimekupata ghafla, lakini kuna vitu vingi ambavyo nadhani vinakata cross, na kwa kuwa tupo watu ambao tunazungumzia michezo, hili la IK lipo kwa ukubwa wake, lakini tupo katika vitu ambavyo vinahusiana na basketball, volleyball na netball kwa ujumla hapa nyumbani. Lakini sasa kwanza nianze kwako wewe IK.
Ladies first.
Yeah. Ni vipi waliona na wakaona kwamba IK anafaa kuwa msemaji wetu katika mchezo wa netball hususan Dar es Salaam ambao wanasema ndio moyo wa michezo?
Moyo wa mchezo, yes. Mimi nafikiri kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Na kwa ambaye labda atakuwa anashangaa na imani wachache sana watashangaa, ila wengi watakuwa hawajashtuka sana, kwa sababu mimi ukiongelea michezo hiyo mingine nafikiri yote nimeicheza na bado mingine naicheza mpaka sasa hivi. Na mchezo pekee ambao mpaka sasa bado naucheza ni netball pamoja na basketball. Mara nyingi sana weekend kama unafahamu pale Gymkhana ama hapo Tanroads kwenye uwanja wa Tanroads.
Yeah.
Kwa hiyo netball mimi cha kwanza niseme kwamba imenisomesha.
Wow.
Netball.
Pata scholarship.
Yes, na haikuwa full ile scholarship, lakini kwa mazingira ya kichuo chuo, hasa kwa chuo kama cha biashara cha pale CBE mjini, kwa sisi tulikuwa na michezo tunapewa zile priority mbalimbali ikiwa wewe ni mwana michezo. Kwa hiyo nimesoma CBE pale chuo cha biashara, nimeitumikia netball miaka yangu yote ya chuo. Na ikaenda ngazi mpaka kuja kuwa captain wa chuo, ikaenda ngazi kuja kukabidhiwa timu kuwa kocha wa chuo. Kwa kufikia hiyo hatua ikanipa pia sababu ya mimi kwenda kusomea sasa ukocha wa netball pamoja na referee.
Okay.
Netball level ya kwanza, yes, umpire, yes, kuja kwenye upande wa netball umpire.
Umpire. Yeah. Niko vizuri.
Uko vizuri umetisha. Kwa hiyo nimeicheza, naicheza mpaka sasa hivi, nikaenda kusomea ukocha pamoja na umpire ili tu, na nilikwenda kusomea ukocha na umpire kwa sababu ya Azam TV, kwamba ninapotangaza hizi habari basi niwe na huo uelewa, hata kama nacheza, lakini kuna vyombo ambavyo yani kwamba wanasema elimu haina mwisho. Yes, kwa netball niseme mimi naicheza, nimeicheza na bado naitumikia.
Wow.
Kwa wamechagua mtu sahihi.
Kabisa. Siwezi nikakataa kwamba ukipata mtu ambaye yuko veteran anaweza akafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, it's a good thing. Kama Forty ambaye tunaye hapa.
Kwa mimi nilikuwa ni goalkeeper wa netball, GK.
GK. Haya tupo. Mimi sijui nilikuwa shooter.
Tupo hapo.
Forty, kuna vitu vingi sana ambavyo tupo hapa kuvizungumza. Najua utataka nikuache hivi hivi bila kuzungumza dabi. Hiyo tutaizungumza. Najua dabi inawaka moto. Lakini kwa kuonyesha kwamba Tupo katika michezo mingi na tunaielewa michezo mingi. Tanzania ilikuwa imevuka. Nafahamu kwamba katika makuzi yako kabla ya kwenda Afrika Kusini uliuona mchezo wa netball jinsi ulivyokuwa. Jinsi ambavyo uliuacha na unavyousikia sasa hivi, unaona kuna gap la namna gani ambayo?
Kwanza kabisa asante kwa kuwepo hapa. Hongera kwako pia.
Shukrani sana. Asante.
Na naweza nikasema kwamba kuna utofauti mkubwa nilipoiacha na jinsi ambavyo ipo hivi sasa. Kwanza ni muda mrefu naweza nikasema niliondoka, lakini nakumbuka kwamba wakati ule sisi tukiwa bado ni wadogo tulikuwa kuna timu za mashirika NMC, RTC, NBC na mabenki Bora.
Yeah. Bora bima.
Kuna mechi ilikuwa JKT na Bora iliwahi kumalizika dakika zile 60, kama ulivyoelezea hapo awali kwamba
Yeah.
Yes.
ni vipindi vya dakika 15 15, walifungana goli 8-3.
4.
Hiyo netball.
Defense ilivyokuwa kali.
Dakika 60, 8-3.
Yani 8-3. Pale
Hiyo ilikuwa Muhimbili au gerezani?
gerezani. Unaona Sasa unaona hivyo. Kuna wakati mpaka nusu ya kwanza watu wana 5-1.
Yeah.
Yani dakika 30 5-1. Kulikuwa kuna competition kubwa na mchezo wa netball ulitoa ajira kwa wengi sana. Nakumbuka kama dada zetu kina Jenny Butinini, kulikuwa kuna wachezaji wengine wakina Rose Walele,
Kina Rose Walele au kina Grace Daudi sister huko Boke Matambali. Yaani iko vizuri.
Uko vizuri sana.
Sasa hiyo ukiangalia ni kwamba mimi nimeshuhudia, mimi nimekulia Mbeya. Timu ya polisi Mbeya ilikuwa ni moja kati ya timu moja bora sana. Kulikuwa dada zetu pale akina Doto, wakina Esther, walikuwa na traffic ya Mungu amrehemu, na watu wengi sana ambao nimewashuhudia na hata pia ambao nilisoma nao mimi wakaja kuwa ni netballers, wakapata ajira
Yeah.
Ajira pia.
polisi, wakapata ajira magereza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliacha katika netball ya mtindo huo. Lakini baadaye nikawa naendelea, huwa nafuatilia kwa sababu unajua kama ulivyosema kwenye michezo ndipo hasa tulikotoka huko.
Yeah.
Kama ulisema ulipata hiyo sponsor. Mimi nakumbuka Tosa Maganga nilifukuzwa ada kwa kutokuwa na ada. Bahati mbaya tukafungwa goli 4 na Mkwawa.
Hey.
Mwalimu wetu headmaster alikuwa Mkangwa, akaambiwa, alikasirika sana. Kwa nini tufungwe hivyo? Akamwambia umemfukuza golikipa.
Kwa bado na magolikipa watupo.
Akasema sasa ina maana yule mmoja, akamwambia yule jamaa mbali na goalkeeping yule ni motivator ni nini, yani timu ikawa imedondoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kutokana na uwezo ambao tulikuwa tunauona kwamba kupitia michezo kulikuwa na ajira, kupitia michezo kulikuwa na jambo fulani, tulikuwa tukijituma zaidi. Na aliniambia okay, nakurudisha isipokuwa hautapewa cheti ila utasoma mpaka umalize.
Utasoma.
Ukitaka cheti chako inabidi ulipe.
Uje na hela.
Lakini sasa hivi vunjika, umia, nini, ndio ile unaona tukawa tunakutana kwenye UMISETA naokoa magoli ambayo watu hawaelewi
Oh. Yeah, Umiseta. Yeah.
Kwamba lazima uokoe.
kwa nini, kumbe ni ada ile pale.
Yeah, yeah, yeah.
Kwamba niishi katika namna hiyo. Kwa hiyo baada ya pale nikaona kwamba netball ya Tanzania ikawa nilisikitika mara kadhaa na nasikitika mara kadhaa, kuna kuwa na mashindano ya Afrika wakati mwingine. Unajua Afrika Kusini ni eneo kubwa. Kuna timu zinakuja pale Malawi, Zimbabwe, wanakuja timu kama vile Lesotho, mpaka Lesotho timu zenye nchi ya watu milioni 2 lakini timu yetu naona haipo.
Haifiki.
Inaumiza sana wakati fulani.
Yeah. Yeah.
Michuano ya Afrika ya netball mpaka ya dunia, unakuta Afrika Kusini wanakwenda mbali, wanafanya vizuri. Lakini nafurahi kwamba damu changa kama kina Irene hapa wanavyokuja, yawezekana kunaweza kuwa na mapinduzi makubwa. Na ninashukuru pia kuweza kuona Azam wanavyoweza kuonyesha michezo. Nimekuwa nikifuatilia kikapu, nimefuatilia pia netball na hata hizo volleyball, beach soka. Inaonyesha, inafungua, lakini pia na jitihada za serikali naziona, tumeona katika soka, lakini sasa tuweze kuangalia serikali sasa ifungue katika upande mwingine na kuweza kurejesha ule mtazamo, kwa sababu michezo ni ajira.
Mchezo mwingine.
Kuna timu Afrika Kusini, nadhani wewe ulipiga pale, zipo pale, yani zinahitaji wachezaji wa kimataifa.
Yeah. Yeah.
Kwa hapo wa Malawi wanacheza netball pale.
Yeah. Wengi sana. Yeah.
Unaona, sasa ni nafasi ya sisi pia kutengeneza vijana, kutengeneza timu ambazo zinaweza zikawa na uwezo wa kushindana na kutoa ajira na kutoa wachezaji ambao wataenda kucheza kule.
Kufika mbali.
Kimataifa.
Ndio hilo.
Yeah, Irene, maelezo ya Foti yananirudisha kwako kwa maana ya kwamba nafasi yako, na unazungumzia nafasi yako simaanishi kwamba uko CHANEDA, lakini Dar es Salaam ndio moyo wa kila kitu, ingawa makao makuu yapo Dodoma.
Yako Dodoma.
Yani hapa ukitaka media utapata, ukitaka nini, yani motivation zote ziko hapa Dar es Salaam. Sasa kwa nafasi yako, wapi unaona pa kuanzia ili kuweza kumotivate mchezo huu? Kwa sababu amegusia enzi zile, lakini ikaja enzi ya katikati ya marehemu Mama Bai, Mungu amweke mahali pema peponi, aliweza kuinua netiboli tukashika mpaka nafasi ya 4, tulikuwa tunaenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Yes, Amina.
Leo hii tunaweza tukaona wachezaji kama wakina Lilian ambao wako timu za Ikulu na wakapata mpaka ajira kwa kiwa ni matunda ya Naba, akiajiri kocha kama yule McKinstry kutoka Australia.
Kina Lilian, yes. Kina Anastasia.
Sasa nini ambacho unakiona kama afisa habari, kwanza ndani kuweza kuhamasisha, lakini nini ambacho kinaweza kikaturudisha au kwenda huko ambapo tumepotea?
Kwa ambacho nakiona hapa kwa muda huu kutokana na alichokiongea hapa Kasomfi ni kwamba kwanza mimi mwenyewe mpaka nakuwa nilikuwa nasikia sana stori za Mama Bai. Pia nilimshuhudia kipindi hicho kwa Philip Bai, michezo mingi ilikuwa inaanzia pale kwake Kibaha. Lakini pia mbali na hapo kusikia kwamba timu ya taifa ya netball Tanzania ikishiriki mchezo mbaya hasa Afrika Kusini. Lakini pia ghafla tena ikapungua na stories zikapotea kabisa. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni chama kimeamua kufanya mabadiliko machache sehemu mbalimbali kwa kuanzia kwa chama cha CHANEDA. Kwa na imani pia kwa chama cha nchi CHANETA na wao watakuja kufanya mabadiliko mbalimbali kupitia viongozi mbalimbali. Kwa mimi ambacho nakiona ni kwamba ni ambacho nitakiweza kukifanya kwa nafasi yangu. Cha kwanza kabisa kama ambavyo msema Kasomfi kwamba kwa Azam kuonyesha michezo mingine mbalimbali, watu wengi wanafuatilia michezo mbalimbali, netball, basketball, volleyball kupitia Azam Sports. Kwa hiyo nitatumia nafasi hii pia mimi kwanza kuielezea na kuitangaza netball kwa ukubwa wake.
Chaneda. Kwa nini CHANEDA hapo sasa?
CHANEDA sasa hapo. Chama cha mpira wa netball Dar es Salaam, CHANEDA.
Dar es Salaam. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nikitumia nafasi hii ya kuelezea netball kwa upande wa Dar, na kama ambavyo Dar ndio moyo wa michezo, kama kitovu cha michezo yote hapa Dar es Salaam, itafika mbali. Na imani pia CHANETA wenyewe wakiona kwamba kuna chama cha mkoa kinafanya vizuri, wanasema mkubwa akosei, lakini pia anaweza kujifunza kupitia kwa mdogo.
Oh, yeah.
Kwa I'm sure akiona kwamba Dar msimu huu kuna mabadiliko, atataka kufahamu kwa nini kuna mabadiliko. Akishajua ni sehemu fulani, pia naye atakuwa ni mfano mzuri wa kuchukua mabadiliko kuyafikisha ngazi ya juu. Kwa tukianza Dar kuwa mfano mzuri, juu utafika vizuri. Kwanza kuimarisha ligi, ligi zichezwe, taarifa za ligi ziwafikie wadau mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa mwaka jana ligi ya netball imechezwa, lakini hakuna ambaye anafahamu imechezwa wapi, imeanza lini, imeisha lini. Hata mimi pia mwenyewe kitambo ilikuwa ni ngumu kupata habari za netball kuzitangaza kwenye kipindi cha Viwanjani. Ushaona wapo hiyo tofauti.
Yeah.
Kwa sasa hivi tayari nipo kwenye chama, kwa hiyo na urahisi wa kupata kinachoendelea kule, kukitangaza kwa wadau na wao kujua. Sasa hivi ligi inaanza tarehe 6 mwezi wa 4. Ningekuwa sipo ningekuwa sifahamu pia.
Oh, okay.
Kwa sasa hivi wadau sasa watakuwa na shauku ya kujua inaanza lini, itaanzaje. Kwa hiyo nafikiri sasa kuwatoa hofu wadau wote wa netball ni kwamba kizuri kikubwa ni fuatilia Azam TV Sports 1, fuatilia kipindi cha Viwanjani, utajipatia habari zote kujua ligi ya netball Dar itaanza lini, timu zitakuwa ngapi, viwanja vitakuwa ni vipi na vipi, mashindano yakoje na timu mbalimbali. Pia itakuwa ni fursa kwa watu pia kuchagua machama yao ama kuchagua timu zao. Sababu basketball kila mtu ana chama lake, Pazi hapo, tuko na pazi hapo, umeona?
Yeah.
Kwa kila mtu atakuwa sana chaguo na yeye chama. Kwa nafikiri tu ni kila kitu ni muda. Mabadiliko yakifanyika waga yanawaumiza wengi, na kwenye mabadiliko kuna maumivu kushinda ile raha kwa muda ule.
Ndani yake. Yeah.
Kwa na imani kwa mwaka huu kwa CHANEDA, mimi kabisa nawatoa watu hofu kwamba mabadiliko yatakuwa ni mengi na ligi itakuwa sio ile ambayo ya miaka 6 iliyopita ya kwamba tu kimya kimya inaenda. Kwa hiyo na pia ni chachu kwa wadhamini pia kujitokeza kuja kusaidia, sababu pia na uchache ama ugumu kwa netball ni wadhamini. Shida kubwa ipo ni udhamini, watu kujitoa, kuvitoa, kubeba timu na kubeba chama chenyewe.
Okay. Na hapo patamu hapo ulipoongea kwa udhamini, na nitakata cross kwenu wote wawili kuhusiana na swala la udhamini, na umeweza kuiweka vizuri sana. Na nafurahi kwa sababu ni wiki tu iliyopita hapa nilikuwa na mwenyekiti pamoja na katibu. Kwa hiyo kama naenda kwenye netball nipo, equality ipo, naiweka sawa.
Yes, Shani na Musa. Na upo.
Sasa kuna swala hili ambalo analizungumzia kuhusiana na sponsorship. Najua kwamba unajua sponsorship iliyoko upande ule, lakini nitakuwa nazidi kutoa mifano ya miaka ambayo imepita, kile ambacho alikifanya Mama Anna Bai marehemu, kwamba kuweza kutafuta kampuni na kuwapa malengo au mahitaji ya chama, kwamba tuna mashindano mangapi ya kimataifa, tuna mashindano mangapi ya kinchi na mahitaji yetu ni kiasi fulani.
Bye, yes. Yes. Ni haya.
Kwa hiyo kama mahitaji yetu ni 500, nyie mkipata B, sisi tupeni 500 yetu tu, nyie mtajilipa Yani ile construction fee yenu itatoka hapo hapo.
Lakini kwenu.
Sasa kwa wewe unavyofuatilia Tanzania, unaona jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano anavyotoa pesa labda katika Goli la Mama na vitu vinginevyo ambavyo vipo, na sasa hivi unaangalia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo imeshikwa na jembe Paul Makonda. Unadhani nini ambacho wanaweza kakifanya hawa in terms of sponsorship ili kuweza kuinua mchezo? Kwa sababu bila sponsorship mchezaji anakujaje, hana hata nauli, anakwenda uwanjani
Ni kweli. Kwanza kabisa kama ulivyoweza kuzungumza, bwana sema it's a collective effort. Ni jitihada za pamoja. Zinaanzia kuanzia kwenye familia mpaka ngazi ya taifa.
Kabisa.
Kabla hatujaanza kuyagusa hayo makampuni, ni lazima kuwe na ule msaada. Nikisema hivyo ni kwamba kuanzia mtoto, kumbuka kwamba kuna wakati hata wakati sisi tunakuwa ilikuwa ni utata, ukikuta unacheza, kwani unacheza, kasome, kafanya hivi. Kwa sasa kuanzia pale kwanza familia kama familia zianze kwanza kwa kutengeneza, kusupport mtoto.
Support.
Alafu unapoonyesha ile, kwa sababu familia, ndani ya familia ndio kuna wafanyakazi humo ndani, kuna watu wa mabenki, kuna watu wa makampuni binafsi na vitu kama hivyo. Sasa kwa wenzetu kule unakuta kwamba wao kwanza wanaanzia hata shule zenyewe katika michuano, yani katika michuano zinakuwa na udhamini kwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yani kunakuwa wanashindana na haya makampuni kuweza kuwashawishi. Sasa hii ni kazi yenu, tafadhali muwe na hili kwamba ni lazima muwe mna hadhi fulani mmeitengeneza au mna mpango kazi,
Mpango kazi.
Thamani ya mchezo wenyewe.
thamani ya mchezo wenyewe mnaupa thamani kiasi gani, kiasi kwamba mtu anaenda kutoa fedha yake, kampuni inatoa fedha yake, iwe inaona kwamba ni kweli hiki kitu kimekaa katika hadhi fulani.
Kimekaa hadhi fulani.
Wanasema a star is not born, a star is made. Yani nyota wetu wenyewe tunatakiwa tuwatengeneze wenyewe.
Atengenezwa.
Sasa nyie au thamani wa jambo inatakiwa muanze ninyi wenyewe. Kwa hiyo kama nilivyosema, familia, nyie vyama na hata katika shule. Unajua mnaweza mkatoka shule kama shule mkaenda kuomba udhamini, bwana sisi ni group au ni timu fulani, tuna lengo hili na tunafikiri hivi, tuna vipaji hiki na hiki na hiki. Tuna hakika ndani ya hivi viwili au vitatu nyie mnaweza mkatangazwa zaidi kupitia
Pitia hiki.
Mchezo.
mchezo huu. Nadhani hii imeonekana hata katika mambo ya music. Tatizo la sisi ambalo mimi nimeligundua huku, sisemi vibaya
Ni open forum share. Twende.
na watu tunapenda kitu kiko tayari kimejitengeneza, hatutaki kuanza nacho.
Hataki kuanza nacho huko chini.
Sasa ile ni ngumu. Wenzetu kule wanaanza wadogo, yani mtoto wanaanza yani kama vile wanafuatilia ile nani progress yake.
Progress.
Kwa hiyo pale unakuta kwamba ni rahisi kwa mtu kuweza kupata udhamini kwa sababu wanakuwa na malengo, wanajua yenyewe mmefanya nini bwana, sisi tushashinda mashindano haya na haya na haya. Kama hivi tunavyoenda sasa hivi kwamba kuna timu zitatoka hapa labda kwenda kuja Afrika Kusini tayari, katika basket tayari pale kuna makampuni ambayo mnatakiwa
Dar City kwenye basketball sio?
Unakuwa aware.
myashawishi kwamba tuna kitu hiki, tuna thamani ya hii na tunakwenda kwenye michuano mikubwa katika hali hii, na tukiwezeshwa katika kiasi hiki tunaweza tukafika hapa. Kwa hiyo hilo ndio hasa la msingi ambalo naweza nikasema. Ndio maana hata makampuni, hata hizi unakuta mabenki haya yanaanza sasa kupigana vikumbo kwamba sasa sisi tuweke pale kwa sababu hiki kitu ni kikubwa.
Tenda kwa
Kwa hiyo yani ninachoweza kusema mimi ni kwamba sisi wenyewe kwanza tukipe thamani tunachokifanya, alafu hawa wengine watakuja tu ili kuweza kushiriki kwa sababu wanaona manufaa ya kuwekeza ndani ya hiyo. Nadhani Azam umekuwa ni mfano mkubwa sana. Mimi nafuatilia pia vitasa, hongereni. Na vitu kama hivyo. Mbali na tuko huko mpaka watu wengine wakasema tunataka knockout ya mama ije hata huku South Africa.
South Africa, yeah.
Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nachokiwaza, nachofikiri ni kwamba ni sisi wenyewe wenye hicho kitu kukipa thamani.
Ukianzia nyumbani.
Tulikuwa na wakimbiaji wazuri sana. Sasa hivi tulikuwa na kina Philbert Bayi wako wamevunja rekodi, tuko na Juma Ikangaa. Ndio juzi tumeanza kuwapata hawa
Gabriel Kinagei.
Akina Gabriel Geay pamoja na Simbo.
nadhani sasa ni wakati wa serikali kama umesema, tunashukuru kwamba amekuja Paul Makonda mheshimiwa. Hii hakika inaonekana sasa hapa la mbuzi kafia kwa muuza supu, huenda ikawa ni sehemu.
Za supu.
Najua kabisa kwamba mwaka 2027 inaweza ikawa ni mfano. Sasa kingine hicho ambacho mimi naomba sasa ni kwamba ile jitihada ya timu yetu ya taifa, tulishindwa kuingia raundi ya pili.
Yani sasa hivi mkakati uwe ni kwamba tuweze kutengeneza uthamani, tusije tukaingia tukawa katika history kama ndugu zetu Bafana waliingia katika history kuwa timu ya kwanza duniani katika kombe la dunia kutolewa raundi ya kwanza. Itakuwa ni aibu.
Wakati umetoka kuwa mabingwa, wakati umetoka kuwa mabingwa Afrika.
Tuingie kwa nguvu zaidi.
Yeah, so Ike, tumeweza kuangalia hivyo na kuna ushauri ambao umetoka hapa, lakini kuna kitu ambacho kinafanyika Dar es Salaam wakati huo. Umezungumza kuhusu scholarship.
Yes.
Mashule kama Kongo kwa Kanali mstaafu Kipingu, kulikuwa kuna Jitegemee kwa Kanali Masawe wakati ule, St Anton kule ilikuwepo, mimi nilipopita huko, shule nyingi Mzizima, Shembandoba, kulikuwa kuna scholarship zinatoka kutokana na michezo.
Yes. Mzima, yes. Na michezo.
Na najua nakuja kwenye eneo kubwa sana hapo ambalo linahitaji maelezo na jinsi gani nadhani kwamba nini wewe ushauri wako ndani ya chama, kwa sababu una ushawishi na umeshawahi kupitia maeneo hayo ukiwa ni mmoja watu wafaidika na scholarship, kuweza kushawishi ili sasa tuanzie kwenye route huko ambapo ilikuwepo sijui UMITASHUMTA, UMISETA, Shimivuta mpaka kwenda huko juu.
Miseta, Shimivuta.
Najua kwamba nina mengi ya kuweza kuongea na Ike pamoja na Foti hapa, lakini kwa sasa ni muda ambao umewadia kwa ajili ya kwenda kwenye break, lakini tutakapomaliza break basi tutarudi hapa kwa ajili ya discussion. Leo discussion ni michezo, lakini kumbuka pia Ike alichukua ngao yake, itakuwepo tukirejea. Naam, tumerejea na kama ndio unafungua TV yako hivi sasa, kumbuka kwamba hii ni Wednesday Live Show. Kuna mimi Patrick Nyembera, lakini leo nikiwa na wageni wangu Irene Haule aka IK the host, Alafu nipo na mtaalamu mkubwa Fortunatus kutoka kule Bondeni, South Africa. Kuna mengi ambayo tulikuwa tunaongelea hususan michezo ya netball, ambapo kwa sasa hivi Irene Haule ni mmoja kati ya viongozi wapya walioingia akiwa katika idara ya habari ya chama cha netball mkoa wa Dar es Salaam, CHANEDA. Na ukumbuke wakati hayo unaendelea nayo, ile joto la dabi linaendelea. Sasa mimi ni mmoja wapo ambaye siku zote wanazungumza, ukinipigia simu dakika ya mwisho kwamba bwana nimelipia kisumbuzi changu sijui hapa nini, mimi sipokei.
Sioni.
Huwa naanza kuzima siku mbili simu kabla ya dabi. Simu ya ofisi tu ndio inabakia. Wananielewa simu hiyo wananipata nayo wapi. Sijui yake kama huo usumbufu upati.
Usumbufu ni mwingi sana kwa kweli. Na yani kuna mtu alipia.
Kwani hawalipi mapema?
Ndio nimelipia sasa hivi asubuhi nimelipia lakini hamna chana. Kwa hiyo nafikiri tu kulipia hata wiki moja kabla inafaa. Wiki moja kabla, hata mwezi saa nyingine.
Kabisa.
Lipia tu mapema kwamba sasa ujue yani bora ulipe mapema sababu pia boti zitajaa vile vile.
Na unajua kwamba inapigwa Zanzibar. Kwa hiyo wote hatuwezi kwenda kule. Yeah.
Kwa hiyo 28,000 tu mapema kabisa.
Wewe unajua sasa hivi hautalipia kwa sababu uko hapa. Hutanisumbua. Najua hutanisumbua.
Kwamba nimelipia sioni.
Kwa sababu uko hapa.
Lakini
Au kuna watu wanakiangalilia kule.
na wapo hapa ninavyozungumza ni kwamba wapo, mama watoto yupo anaangalia na ameshaniambia bwana kisumbuzi nani,
Wanakitumia kile kule.
Sitaki kisumbue.
hakikisha yani mechi naangalia bila usumbufu.
Sasa ndugu yangu wewe kwanza utalipa hapa hapa kabla hujatoka ofisini. Wale ule mzigo namkata kidogo alipe hapa hapa.
Hapa hapa.
Well, so I can twende hapo, maana nimesema tuta close kwenye volleyball na vitu vinginevyo. Kabla sijaja kwenye volleyball sasa nikuuliza nafasi yako kuweza kushauri jinsi gani ya kuweza kumotivate watu wengine, na maana kwamba hata ule mvuto wa netball ulipotea, wasichana wengi wameenda kwenye basketball.
Uweze kurudi. Yes. Na wengi basketballers ni netballers.
Netball, yeah.
Kama mimi ambavyo niliswitch kutoka huko kuja huko.
Yeah.
Yes, nafikiri kwa basketball tumejipata ama tuko sehemu nzuri. Ujue ambao washukuru kwa kidogo ambacho wamekipata. Kwa nafikiri sasa kwa upande wa netball tena turudi tena pale pale kuipa thamani mchezo ambavyo amesema Kasomfi hapa. Kwa hiyo kama kwenye basketball kuna viingilio, mwanzo kwa ni ngumu watu kuelewa kwa nini watu walipa viingilio. Kwa watu wanasema sana, oh, kwa nini viingilio sio nini? Lakini ambacho naamini kwamba kwenye kila badiliko kuna maumivu kama ambavyo mwanzo nimesema. Kwa hiyo kwa chama cha netball Dar es Salaam tukianza kwenye kila mchezo pakata na, hata kama ni shilingi 1000 kiingilio, kile kidogo itampa thamani anayecheza mwenyewe kuona anathaminiwa. Mtu paka amekuja pale kulipia, maana yake anakuja kuona hiyo burudani. Pia iwe ni mtoko kama mitoko mingine. Leo kuna dabi. Yaani hiyo kama nakwenda kwenye game ya netball team fulani ama Kinondoni versus Temeke. Umeona? Kwa cha kwanza kabisa nitakwenda kuwashauri chama na viongozi wenzangu kwamba tuanze kuupa thamani kuanzia kwenye swala la viingilio kidogo na kuboresha mazingira Hata anayefika pale basi ajione mimi kweli ni star, sababu tunaona kwamba star ni anatengenezwa, star azaliwi. Kwa nafikiri kwa leo kwa Sofi imechukua hiyo moja kwamba thamani.
Yeah.
Ni rahisi kumshawishi pia mdhamini akiona kidogo na nyie kuna kitu pale getini kinatolewa. Ila kama tu ni free basi hiyo sema yake hiyo pesa ni charity ambao ni wachache wenye uwezo wa kudhamini kitu kama hicho.
Nilishika quote moja ya mwanamuziki mmoja wa hip hop, Marekani, Busta Rhymes. Wakati anapata tuzo yake aliulizwa kwa nini umesimama muda wote huo. Akasema hip hop kama culture yake ilivyo ni kitu cha wagumu wagumu, lakini kitu ambacho kimemfanya succeed ni kutransform. Ile transformation ambayo alifanya wakina Nas na nani, ni kwamba anasema OG got to look good. If you look good unapiga.
You have to stand.
Yaani kwamba ukienda umepiga hivyo kwamba hata yule ambaye yuko pale kwanza anakuangalia anaona da, mbona huyu sio wa dola 100, huyu ni wa dola 1000.
First appearance. Yeah.
Kwamba muonekano. Kwa hiyo muonekano na mjengo au muonekano wa eneo au muonekano wa viongozi unaweza ukasaidia hilo.
Matters. Pia
Umeona, nasema nitoe tu pongezi pia kwa CHANEDA kuweza kupata ofisi kutoka uwanja wa Taifa kuja Mlimani City.
inasaidia.
That's a big step kwa kweli.
Na wengi ofisi kwa uwanja wa Taifa. Kwa kama kuja eneo kama Man City Survey hapa kidogo.
Yeah. Kwa hiyo that's a big step ambayo nichukue kwa niaba ya netballers wenzako kuweza kupongeza. Sasa nirudi kwenye eneo lingine hapa, ingawa nimekwambia tuta cut across. Uliwapokea Pazi, ulitupokea Pazi South Africa.
Naam.
Sawa.
Nampa tu IK ya kwanza. Pazi ndio timu ya kwanza kwenda kucheza Marekani.
Sawa.
Pazi ndio timu ya kwanza kucheza michuano ya Afrika. Umeshaelewa? Na ilitolewa na National.
Nimekuelewa?
Unajua National Ahli wana kila kitu. Kwa hiyo ilitolewa hapa na National Ahli. Lakini Pazi baada ya muda mrefu kuja kuchukua ubingwa ikatoboa tena kwenda kwenye BAL.
Lakini ilikuwa ni nafasi ngapi?
Na ilienda tu katika, haikuweza kuqualify kwenda katika nafasi kubwa, lakini kwa kubwa kabisa.
Ilienda kushiriki. Sawa. Hilo pia uliongelea kwa ukubwa kidogo, sauti imeshuka hapo.
Alafu ikaja Dar City ambaye ni mtoto wa Pazi akaweza kufanya kile ambacho baba yake au kaka yake kashindwa kufanya, kuweza qualify.
Pazi alikifanya.
Nimpe hongera Musa Mzenji kwa njia alizoweza, investment aliweka.
Ya kabisa.
Unajua kumbring mtu kama Hashim Thabit, kuchukua wakina Putin na kina nani, watu ambao wamecheza.
Na sio tu Thabit mpaka sasa hivi kamchukua Atik Ali kwa mara ya kwanza kuja kucheza.
Ndio nakwambia. Yeah. Mimi nilikuwa surprised alivyomchukua Putin. Mchezaji ambaye kwa deal alitoka San Antonio Spurs kwenda deal pale kwa mashindano ya kwanza.
Mkubwa, yes.
Yeah. Hii kitu imekwenda. Sasa timu inakuja South Africa.
Naam.
Inakuja South Africa na ndio sehemu ambayo ikiweza kufanya vizuri itakuja Rwanda katika ile ligi ya BAL ambayo iko pale.
Tenda Rwanda.
Sasa mazingira ulivyoona Pazi ilivyokuja, Dar City wanatakiwa wafanye nini na jinsi gani ambavyo South Africa ipo hivi sasa katika mpira wa kikapu na mashabiki, motivation yao katika timu zao.
Asante. Kwanza kabisa niwape hongera Dar City kwa kufanya vyema, lakini pia niweze kurejea katika ule umoja na mshikamano ambao upo kwa Watanzania na vya kwao. Na kikubwa ambacho nataka niwatoe wasiwasi watu wote wanaofika pale ni kwamba ile hali wewe unazungumza Kiswahili utapata watu pale. Taarifa tu zifike mapema. Na pia naweza nikatoa pongezi kwa ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini kwa Mheshimiwa James Girawa Bwana ambaye amekuwa ni msimamo kwa kweli, amekuwa akifuatilia chochote mradi kifike kwa wakati. Kwa hivi sasa kama tumezungumza hivi, siku ile ya Pazi watu wengi sana, wengine walitulaumu, wengine huwa wananirushiaga maneno mimi kwa sababu wanajua labda najua
Wewe ndio unahusika.
Wewe ndio balozi wa michezo bro.
vitu. Sasa wewe
Unaliepuka wapi?
Itabidi apewe ubalozi sasa hiyo.
bana, sasa inakuwaje watu timu inacheza kule hatujui bwana. Sisi tumpita kama tunapita tunaambiwa Tanzania Tanzania. Sasa inatakiwa sisi tuanze mapema kwa sababu katika mchezo wowote ule wachezaji wale ndio wanakuwa wawakilishi wa wakati ule, lakini watazamaji sisi washangiliaji ni sehemu ya ushindi. Inatoa motisha mtu anaposikia sauti ya nyumbani, mkaambia hapo, rudi, nenda, vitu kama hivyo. Inakwenda vizuri sana. Nakumbuka wakati fulani katika masumbwi alikuwepo anacheza Mbwana Matumla alikuja na Rashid, unajua alikuwa anafanya kempo pale.
Bwana. Golden boy.
Alishtuka alivyosikia anapigana Port Elizabeth, watu wanaongea Kiswahili afu ile watu wengi. Unajua baada ya amsha mimi akasema hapa sipigwi.
Amsha amsha.
Yaani kama wamekuja ndugu zangu hivi hapa sipigwi. Kwa hiyo kuna ari fulani inaongezeka. Kwa hiyo kwa kifupi wajisikie wako nyumbani, sisi tupate tu ratiba iliyo sahihi. Tuna makundi mengi, kuna TAKOSA ambayo ni Tanzania Community in South Africa, ambayo inahusisha makundi mengi pale, lakini pia kuna jumuiya za Watanzania Johannesburg, Pretoria, Takope huko kuna Cape Town, TA, Botswana, kuna yani wote wako pale.
Mpaka Lesotho kule, Swazi.
Tunaweza tukafanya kitu kizuri, wakaishi vizuri, wakajiona wako nyumbani. Sio tu tusubiri waje Yanga au Simba. Nadhani wanaona jinsi tunavyokusanyika. Stellenbosch mpaka waliomba.
Napiga mahesabu ule wingi wa mashabiki wanaenda kwenye Simba Yanga wakaingia kwenye basketball.
Afu uje kwenye Dar City. Lazima washinde.
Yeah, itakuwa big surprise.
Yeah, na lazima washinde.
Inawezekana kwa sababu kwanza nikwambie basketball ni katika michezo mimi ninayojua. Na mimi nilikuwa nacheza soka lakini nilikuwa nagusagusa kidogo kudunda.
Yeah.
Ni mchezo ambao ukiacha boxing ambayo sasa unajua you have to throw to win.
Yeah.
Yes.
Si unaona? Lazima utupe ngumi. Na basket lazima ushambulie, tofauti na soka. Unajua soka kuna wakati una katikati unaweza kacheza tu
Yes. Ukapumzika kidogo, yeah.
Huko shambulia na kukaba muda wote.
mnafanya, lakini sasa basket ndio hivyo. Watu wengine walikuwa wanaonaga ni mchezo mwepesi, ila ukimwambia ingia uone. Ndio hiyo dakika 3, ndio maana sababu kuna kuingia na kutoka.
Anaomba maji mwenyewe. Sababu ni muda wote na muda wote. Yes.
Yeah.
Kwa ni mchezo unahitaji nguvu, unahitaji nini. Sasa yote juu ya yote ni kwamba watu wengi na kule unajua ni watu wa heka heka, wataupenda na wanaofuatilia.
Yeah.
Na narudi tena katika kutoa pongezi zangu kwa Azam. Mnaitangaza vizuri sana ligi ambayo naangalia, na pia niliangalia hata ya mikoa. Nakumbuka
Oh, okay. Yeah, wakati ulikuwa unanipigia, yeah.
Yes, RBA.
nilikutumia wakati fulani akienda
Yeah, yeah.
NBL.
off namwambia bana hapo timu ya nyumbani, lakini leo unaona maji yamezidi unga.
Watu waambia maji mazito.
Mboka.
Mboka ya tulikuwa naye tucheza naye Mboka ya Mwambusi.
Yeah. Yeah.
Mwambusi, yes.
Ni watu ambao tucheza nao, ukiacha kina Adili Nkwela, kina
Ndilikwela. Mko vijana wa Bolivar pale. Na Dani Mwairubi.
Vijana Center.
Dani Mwairubi na vitu kama hivyo, kina Zungu.
Yeah.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba watu wapo, hiyo awareness, utayari.
Yes.
Yaani hapa saizi ulivyoniambia tu kama ulivyosema Dar City wanakuja.
Ushalibeba.
Na hata zile safari zangu zingine nikasema ngoja nikae nisikilize ili habari nzuri.
Bas.
Unajua kule ukipata cha kwenu mnapata cha kusemea.
It feels nice, yeah.
Nafasi kubwa sana.
Kwa maana sisi tupo.
Tupo.
Na tofauti na kwamba eti kila siku mnakuwa mnaangalia vitu vya wenzenu. Kwa hiyo nina hakika kabisa watapata watu wengi, na kama nilivyosema wenzetu kule wanachukua sana michezo kama sehemu ya mtoko. Kuna rafiki yangu mmoja nilimchukua nikampeleka kwenye michuano hii ya kickboxing inaonyesha ile ya Afrika.
Yeah, Afrika ile.
Unaona alifurahi sana, akasema mimi katika maisha yangu nilikuwa naonaga tu kwenye
Kwenye TV.
TV.
kwa hiyo sasa hapa anakuja
Anaona octagon kwenye TV, hajaiona octagon mbele hapo.
unaona sasa naona kila kitu hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kuna watu wengine hawajawahi kuiona hiyo basket. Akija unaweza kushangaa kesho yake huyu akaja kuwa ndio mpenzi umtoi, anaanza kufuatilia kuanzia ligi ya nyumbani, ataenda mpaka NBA na atawajua hadi akina Charles Barkley.
Balozi mwenyewe.
Na basketball ndio ilivyo. Lakini AK, vipi unaionaje maandalizi ya Dar City so far? Nimeona makocha, nimeona nini?
Maandalizi mazuri.
Yeah.
Kama ambavyo mwanzo nimesema kwamba mimi binafsi nilishangaa kumuona Atiki Ali ameletwa.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua, nafikiri ni swala la investment. Kwenye kila unapowekeza ni rahisi kupata watu, sababu sawa anachukua wachezaji wengine wa kigeni, lakini sasa hivi ni raha kumuona wachezaji wazawa wanatolewa nje wanakuja kucheza kwenye Dar City. Kwa hiyo anatupa picha kwamba timu ya taifa msimu huu itakuwa labda na hayo mabadiliko. Kwamba ni raha, sababu ilikuwa ni ngumu kumpata Atiki kwenye michuano mingine, ngumu kumpata Hashim. Lakini tayari sasa hivi Atiki amekuja kwa mara ya kwanza kutolewa kwa ajili ya shughuli maalum ya hii Dar City. Kwa maandalizi yako mazuri.
Na nikuulize tu swala moja hapo, umeweza kugusia swala moja na niliweza kuliangalia pia kwa Pazi. Unadhani nini ambacho kinabidi kifanyike kwa timu zetu zina qualify? Tuliona JKT wakiqualify wakiwa wachezaji, lakini walikuwa wote ni wa nyumbani.
Na nyumbani.
Lakini ukiangalia Pazi na BAL jinsi ilivyo, kuna wachezaji washajiweka specifically wao ni Kabal.
Kama.
Yaani unamwona msimu huu yuko Tanzania, msimu ujao. Yaani wao wako katika kijiwe hicho tu.
Wao wana
Lakini kuna wakati tunawakwaya wachezaji, Pazi waliwakwaya wachezaji kama Baraka Sadiki, nafasi ndogo aliyoipata akaonyesha kwamba alikuwa na bora na gani. Tumeona pia Dar City alimchukua Omar.
Omari Sadiki, Amini Mkosa
Ila kwa nini chances inakuwa ndogo? Ni nini ambacho kipo kwa wachezaji wetu kwamba wanapoenda kuwa katika wakati, kwa wakati mmoja kujumuisha na wachezaji wa kutoka nje?
wanakosa. No, nafikiri sasa yani tunarudi tena pale pale. Cha kwanza ni exposure, tayari exposure wanayo.
Yeah.
Nafikiri tu ni mfumo ama nature ya sisi wachezaji wetu. Kwa sababu ninachoamini kwa wachezaji, mbali na hofu, Mazingira ambayo wana wachezaji wale wengine wanayo ni tofauti na kwetu.
Wana hofu.
Hiyo ndio ukweli wa kwanza. Wao basketball ndo kitu chao, ajira yao, ndo maisha yao.
Ajira.
Sisi kwetu basketball ama mchezo itakuja ni part B ama side hustle. Umeona sasa hapo? Na labda kwa sasa hivi kwa ligi ya Dar kuwepo na wadhamini wakubwa kutoa hela kumeleta mabadiliko. Kwa hiyo mtu akijua kwamba mimi nacheza leo game either kabla sijafika finali hii tu round ya kwanza na game zangu 14, nikishinda hizi game 14 na milioni 2 milioni 3, tayari hiyo itamfanya awe na mazoezi yake binafsi mbali na ya kocha. Kwa wenzetu ni discipline ya mazoezi, commitment ya in season. Mimi sasa hivi niko kwenye season imeshaanza, nataka kocha hiki na hiki na hiki. Sasa hivi niko off season nifanye hivi. Kwa hiyo nafikiri nature na mfumo wa kwao na wa kwetu, lakini pia sasa hivi kwa Dar City kwa ushiriki kwa pale msimu kwa JKT kuna wapo sasa ile yaani kwamba kubadilika kwenye mindset zao, na kitendo cha ligi ya Dar kuwa na foreigners player inawapa wao kwamba hofu, nikifanya masiara nakosa namba.
Yeah.
Kwa hiyo labda sasa hiyo ndio, yani ndio kujifunza sasa kunaanzia sasa hivi hapo. Ushindani sasa hivi umebadilika hapo. Ukiona kwamba kwa msimu wa Dar City kumchukua Amini Mkosa walivyomchukua Baraka Sadiki, ilikuwa ni kwamba wakati wanacheza wao wachezaji wa kigeni mchezo tofauti. Dakika 2 tu akiingizwa Mtanzania mchezo unabadilika wote. Kwa hapo kuna cha kujifunza sasa hapo.
Wanaogopa kiwanja watadondoka.
Mimi nafikiri sasa, yani nafikiri kwa sababu kuna kamera, watu wanarekodi, nafikiri ni heri kila mtu ajifunze kupitia, yani awe kioo chake yeye mwenyewe binafsi. Utakufanya pale kajitazame mara mbili mbili. Huyu kweli ni mimi, ninapanda ama nashuka. Kwa hiyo nafikiri ni hofu kubwa imejengwa kwamba akiingia fulani ndio watacheza vizuri. Lakini kumbe mpaka mtu amekuchagua maana yake anaamini kwamba wewe una uwezo. Kwa hiyo ni ile tu muda wa kupeana, kuaminiana kwa sisi wenyewe. Umeona?
Wow. Umemaliza.
Nimaliza.
Umemaliza. Nitakuwa na dakika 10 za kuongelea kitu kilichopo hapa mbele. Wala sina wasiwasi sababu kwenye volleyball. Nataka niguse kidogo kwenye eneo ambalo kwa kuwa umegusia foreign players na hapa tuna dabi. Nilikuwa naangalia dabi ya Soweto. Dabi ya Soweto imeonekana na hata ambao tunafuatilia mpira sana tumeona kama iko very low. Mimi binafsi yangu nikasema labda utawala wa Mamelodi Sundowns umekata across ile amsha amsha ambayo ilikuwepo, na nikasema ndio maana dabi yetu sisi inazungumza kila sehemu kwa kuwepo kwa wababe ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, tambo zilizopo, culture ya Watanzania katika hiyo dabi yenyewe ilivyo na vitu kama hivyo. Unaiona vipi sasa dabi yetu ya nyumbani na Soweto dabi kwa hivi sasa, ukiweza kuweka katika mlinganiko, hamasa na mvuto ambao upo?
Kwa ujumla ni kwamba hamasa yetu huku ni kubwa zaidi kwa sasa hivi. Yaani kwa muda mrefu naweza nikasema hivyo, imekuwa ni kubwa, japokuwa ile ya Soweto na utofauti wake ni kwamba sijui naweza nikaiweka vipi. Yaani ni kwamba kwa Simba na Yanga au Yanga na Simba unaona kabisa kwamba wiki nzima hapa tayari ni gumzo
Mwezi
Yes.
mwezi, yani hivyo. Lakini wenzetu kutokana na hiyo unasema kuna timu nyingi, kuna mtazamo tofauti, kuna vitu sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi sana watu wataanza kuizungumza hiyo Ijumaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi wanamalizana basi.
Jumamosi maliza.
Unaona?
hata kwenye vyombo vya habari inakuwa hivyo.
Hata kwenye vyombo vya habari sasa hivi sio, yani haiko katika ukubwa wa vile.
Sio headline.
Japokuwa katika kujimobilize nimegundua okay, sasa hivi tunajitahidi kuwa na haya matawi pamoja na makundi mbalimbali yanashiriki. Wenzetu kule wako vizuri zaidi kwenye hilo, kwamba pamoja kwamba hawalizungumzi, lakini unaweza ukashangaa watu wanatoka mbali sana. Yani kwa mfano sasa hivi kuna watu wanatoka Lesotho, kuna watu wanatoka Botswana, kuna watu wanatoka Msumbiji, kuna watu wanatoka Zimbabwe ambao pia ni mashabiki wa nini? Wa hizo timu.
Wababe hao wawili.
Lakini itakuwa ni kimya kimya siku hiyo tu uwanjani, zile dakika ndio utasikia bu, bu, bu. Alafu sasa kingine, dabi ya kule ni tofauti na dabi ya huku. Dabi ya huku bwana, nilishuhudia siku moja nilishangaa sana. Kule hauwezi kumwagiana maji. Nadhani watu wanaona wakati fulani mnakaa Orlando hapa Kaizer, mmechanganyika, hamna kuchaniana jezi, hakuna kuleteana vurugu, unaona yani ile kwamba wewe huwezi hapa wa Simba ukatishe kwenye anga za Yanga, ni vurugu kubwa sana.
Inategemea umepita muda gani.
Imepita muda gani? Ingawa sasa hivi imepungua sana.
Sasa hivi imepungua, yes.
Sasa hivi imepungua sana.
Kwa kweli imepungua, imekuwa ni starehe.
Sasa kule yani ni mnaweza mkakaa hivi yani unakuta watu wanatoka nyumba moja, wanatoka nini, huyu kavaa jezi yake ya Kaizer, huyu ya Orlando, mguu kwa mguu.
Na wanakaa sehemu moja.
Hapa boda boda Yanga, Abiria Simba, wewe bodaboda Simba, abiria Yanga.
Ikifika pale kwenye uwanja mnatawanyika.
Sasa pale wanaweza wakaenda mpaka mule ndani. Hata mule ndani unaona wanaongea kabisa, na kuna wakati wale wanakuwa wanaongea wanazungumza kabisa, kwa sababu vikosi wanavijua, wanajuana vizuri. Anaweza kusema unajua nyinyi mlitakiwa pale mwanzishe fulani, angeanza fulani ndio tulikuwa tunamuogopa.
Makocha wa nje hao.
Kocha wa nje.
Makocha wa nje. Lakini sasa kwa huku naona nani yake iko juu, nani ya hype yake iko juu, na tempo yake ni juu sana. Ni mechi ambayo kwa ujumla
Unaishi Zanzibar kunatosha?
hapana, sidhani, lakini nadhani wameangalia katika taswira yao, sijajua. Na hii michuano ya kimataifa nadhani kidogo nayo pia kutolewa kwa timu zetu kumepunguza kidogo morali. Hapa angelikuwa mmoja amebaki katika hawa wakubwa, hii ingekuwa iko tofauti.
Ingekuwa.
Nadhani pia kwa marekebisho ya viwanja nayo imekuwa ni jambo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kuto kucheza kwa game hiyo.
Yeah, inatupa.
Lakini wewe ukiitupa karata yako ukaiangalia hii game, unaona imelalaje?
Hii mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa mechi ngumu sana ya vuta ni kuvute, lakini nadhani itakuwa na vipindi vya kubadilishana. Na mwisho wa yote, kwa mimi kwa kuiangalia haraka haraka naweza nikatupa turufu ya sare.
Utaki maneno mengi. Mtego umeukataa. Utaki kabisa wewe, unatupia sare.
Sare. Kwa sababu gani unajua? Nimeangalia nimeona kwamba okay, ukiangalia mechi alizokuwa amecheza Simba, Yanga mwenyewe juzi kashinda, lakini ushindi wake kidogo ulikuwa haujakaa sawa kwa kuangalia, na ikaonekana watu wengine wanasema hapana, analinda wachezaji wake. Sasa leo anacheza na JKT ambaye anakwenda ndio anaongoza tuseme, japokuwa na mechi nyingi, lakini Yanga watahitaji washinde ili kusudi wasogee. Lakini sasa katika kuhitaji kushinda ndipo pale leo itabidi watumie hata zile silaha ambazo walikuwa wanazisafisha hivyo.
Silaha zingine.
Kwa hiyo
Unajua bwana, culture ya Tanzania haumpati mtu hewani anayejielewa, ambaye ana wafuasi akamwaga hisia zake. Mimi watu kumwambia IK hapo, kwambia wewe IK unaionaje game na wapi?
Usisare, mi draw.
Umeona? Huo ndio uhalisia wa hiki kinachokwenda.
Draw.
Lakini hatuwezi kwenda kukataa ukweli ambao upo mpaka hivi sasa kwamba Azam TV inapaswa ipongezwe kwa kuplay part kubwa, kupromote hizi mechi, timu zenyewe Simba na Yanga kupitia platform zao mbalimbali wameweza kuimotivate hii mechi kwa kiasi kikubwa.
Sare, mi draw.
Lakini niweke wazi tu kwamba bado hatujaondoka na bado tupo hapa, tukiwa na dakika 10 zitakazosalia. Tunagusa kidogo dabi, lakini tunaangalia nani alipewa tuzo ya kuwa mwandishi bora katika mchezo wa mpira wa wavu au volleyball. Tuende kwenye break, tutarejea. Naam, tukiwa katika hatua ya mwisho kabisa ya kipindi hiki, nimekuambia kwamba tutagusa maeneo tofauti. Tumegusa netball, tumegusa basketball, lakini pia bado dabi tunaigusa na tunaendelea kuiongelea. Lakini kabla sijaimalizia hiyo dabi ya Yanga Simba, Simba Yanga, kwa sababu ukisema Yanga Simba ina maana mwenyeji ni Yanga, ukisema Simba Yanga mwenyeji ni Simba.
Simba.
Lakini safari hii mwenyeji ni Yanga katika uwanja wa Amani pale Zanzibar.
Yanga.
Mbele yangu kuna ngao ya actually ilinichukua muda sana. Nadhani wakati tuzo hii inatolewa kulikuwa kuna vitu vingi, kulikuwa kuna AFCON, kulikuwa kuna nini, vitu vilikuwa ni vingi.
Yes. Kwa December, yes.
Wakati na basketball ilikuwa inaendelea, ligi ya na volleyball inaendelea.
Endelea, volleyball yenyewe ilikuwa inaendelea.
Lakini kwanza nikupe hongera sana. Sio kazi nyepesi kuweza kukubalika kwa wakati mmoja kwamba umefanya kitu fulani. Unajua watu siku zote wanafikiri pesa ni kila kitu, lakini appreciation hata ya karatasi ile kwamba fulani alifanya kitu fulani nayo inakuwa ni kikubwa. Ulijisikia vipi na ilikuwa rahisi kwako kiasi gani? Maana wakati mwingine kwa dunia yenu nyinyi ya sasa ya AI unatakiwa upige debe kweli kweli kwamba jamani nipigieni kura, jamani nifanyieni hivi, lakini kwako ilikuwa rahisi kiasi gani? Na baada ya kuachieve hii tuzo, nini ambacho umekifeel ndani ya mwili wako?
Kwa kweli haikuwa rahisi hata kidogo, niseme tu hivyo. Na kama ambavyo unasema kwamba ilikuwa ni lazima upige debe, namshukuru Mungu Mimi sikuwa nayo nguvu ya kupiga debe, nilikuwa na hofu kwanza, sababu watu ambao nilikuwa nashindana nao ni wakongwe kwenye game, nimewakuta, ushaona. Kwa tayari nilikuwa na hiyo hofu ya kwanza. Lakini pia nikishukuru chama cha mpira wa wavu Tanzania TVNF chini ya Engineer Magoti na commission wote, kwa sababu pia nishukuru Azam TV na pia niwashukuru CDF Cup. Hapo watu watatu mataja wakubwa. Mchanganuo ni kwamba CDF ndo volleyball inaonyeshwa live kupitia Azam TV na TVF Volleyball National League pia nao kwa sisi Azam TV tunaionyesha. Kwa hiyo kupitia hivyo vipengele vyote vitatu na pia kushukuru kipindi cha Viwanjani, ndipo nilipokuwa naiongelea sana pia volleyball. Kwa hiyo isingekuwa hayo maeneo manne, basi leo singekuwa nimekaa leo hii nimekaa na hii tuzo. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, lakini kitu ambacho ndo tuzo yangu ya kwanza toka nimezaliwa ya kimichezo ya kwanza.
Ya kimichezo. Yaani hata ulivyokuwa golikipa hujawahi kupata tuzo.
Yaani hata golikipa hizo za zamani za chuo, yani no, kwa uzuri wa CB pale kwa kila tukitoka kwenye mashindano chuo wanatupongeza kwa vyeti, tunapewa vyeti.
Haya. Ah, okay.
Yuko vyeti ni vyeti navyo.
Kwa bado hujawa MVP nini?
Yeah, haya.
Oh.
Lakini
Unajua ni wachache sana wanakujaga kuwa wa kweli kusema hivyo. Kuna mwingine anakuambia nilikuwa MVP mwaka fulani.
kwa kweli no, ndo tuzo yangu ya kwanza toka nimezaliwa, toka maisha yangu ya michezo yote mpaka kufikia hapa Azam TV.
Umeweka sehemu gani hii tuzo nyumbani?
Hiyo ipo kila sehemu, mbona sasa imefika hapo? Kila sehemu tembea. Kwa hiyo pia ni kusema kutambua wao kwamba nilichokuwa nakifanya ndani ya hiyo miaka minne kuiongelea volleyball kufikia hapa. Kwa hiyo mimi kwa kweli nasema tu asante kwa shirikisho la mpira wa wavu Tanzania, Azam TV, kipindi cha Viwanjani, wadau wote. Na hii yote pia nikishukuru CBE kwa sababu kipindi kwa CBE
Mshukuru pia Mangasole na Musa waliokuwa wanaweka jina kila wakati.
kwa kweli Mangasole labda Musa hapana. Mangasole namshukuru. Musa hapana, Musa mwache kwanza.
Wala mja naye.
Wote hao wawili waache. Mangasole namshukuru. Kwa hiyo kipindi kwa CBE chuo tunacheza netball pale, kwa uwanja netball, basketball, volleyball. Tuna share uwanja iko mitatu. Kwa kipindi tunafanya warm up ya netball, kocha wa volleyball anatuchukua tunafanya warm up ya volleyball. Kwa hiyo ilibia pia kirahisi, ilikuwa utake usitake utajifunza netball, lakini utakuwa na idea ya basketball, volleyball na mpira mguu kwa uchache. Ndio chanzo cha kuanza kuipenda na kuanza kuijua volleyball. Na pia kuja kufanya kipindi cha Viwanjani ama kuja hapa Azam TV ndio ikawa sasa ikanilazimu pia kujua huu mchezo. Kwa hiyo ni muda tu mchache, lakini tuzo yangu ndio hii ya kwanza. Na pia nichukue fursa hii kuwashukuru pia wadau wote wa michezo yote, sababu tuzo imepigwa kura na watu wengi sana kufikia pale hii. Na hii ya kwanza, na imani mwaka huu zitakuja nyingi sana.
Utapiga nyingine?
Yeah.
Safi basi. Unasema kwamba challenge accepted.
Yes.
Ngoja na mimi nipige.
Haina shida.
Nije kote kote mpaka table tennis.
Wewe tu.
Well, hongera sana Ike.
Asante sana.
Foti, kabla hatujamaliza, nilikuwa nasema kwamba kwenye huu mchezo wa watani wa jadi kuna mengi ambayo yameweza kuonekana, baadhi ya wachezaji wakiwa wanaonekana wana uwezekano wakawa wamekosekana. Tulimwona Mzize akiwa anarudi katika mechi ya kimataifa, taarifa zake napo zinatatiza kujua kama anaweza kawepo. Tumeona kwa upande wa pili na majeraha au majeruhi kwa timu hizi waga ni siri mpaka siku ya mwisho ndio unaweza ukajua. Wakati mwingine anakuambia bwana fulani achezi, unamuona uwanjani yuko pale.
Kumbe unamuona.
Lakini wewe expectation yako pamoja na kusema kwamba ni sare na draw ulivyosema, tunategemea mpira kuwa kwenye ufundi wa namna gani? Kwa sababu tumeona sajili zilizofanyika na mara nyingi wanasema Simba dhaifu au Yanga dhaifu haiwezi ikawa imetoa mwangaza wa mechi hii ya dabi, kwa sababu inawezekana ile dhaifu ndio ikawa bora kuliko hata yule ambaye yuko bora.
Kizuri ni kwamba kama ulivyozungumza, wengi ambao tulicheza nao, wengi wakacheza Simba, wakacheza Yanga, wengine wanasema hata wenyewe waliocheza mara zote wanasema iliyo dhaifu kwa wakati ule ndio huwa inakuja kuwa imara siku ya dabi. Lakini kwa hii ya kutolewa, mimi narudi pale pale kwenye engo ya kutolewa kimataifa, hii imewarejesha wote wawili, makocha na benchi la ufundi la timu zote mbili, kuona ni wakati gani na ni wapi waweze kuongeza nguvu. Kwa hiyo katika upande wa mechi hii ninaweza kuiona kwamba itakuwa na bato kubwa sana katikati, katika viungo pale katikati. Hapo naona kunaweza kukawa na wakati mgumu. Kuhusu washambuliaji nimegundua hata ukiangalia pande zote mbili, okay, na nimeona kwamba kuna watu kama upande huu wa Simba kuna kina Soa, kuna kina, lakini timu zote mbili sijaziona ziko vizuri. Niko wazi, sioni kwamba wana washambuliaji kama ambavyo ilitakiwa wawe. Unaona kwa mfano hata Dube ni mchezaji mzuri, lakini uliona magoli ambayo alicheza siku ile mechi kule, magoli mawili, na Mzize bahati mbaya ndo alikuwa match fitness haipo. Kidogo ilikuwa mechi ile Wanakuja kusubiri wasaidiwe na timu nyingine, ile ni makosa makubwa. Kwa ila hapa katikati kwenye hii battle ya viungo hapa, kwa mimi nina hakika kabisa kwamba mpira utakuwa sana asilimia kubwa hapo. Kwa nini huku nyuma kutakuwa kuna ugumu wa magoli kufikiwa? Kwa sababu zinaonekana kabisa kwamba hata defenders wote walioko katika timu zote mbili ni wazuri.
Kwa hiyo nani anampa kazi mwenzake, Shabalala au Kapombe? Maana yake Shabalala akipanda anamkuta Kapombe, Kapombe akipanda anamkuta Shabalala. Kazi unaiona wapi?
Pale patakuwa na mambo. Alafu wale si unajua ni washikaji. Wale washikaji. Maana pale
Ulikuwa hujalishtukia hilo kwamba wanapandiana hao jamaa?
najua pale patakuwa na mambo. Unajua kuna bato ya huyo, lakini pia kuna bato nyingi ziko pale ndani.
Tunabato game yenyewe.
Nafahamu kwamba kuna watu watataka waonyeshe jambo. Kwa mfano kwa mujibu wa jinsi ninavyoona Shabalala mechi kama hii naiona kwake ni moja kati ya mechi ngumu ambazo anatakiwa kuzicheza. Na unaona sasa
Lakini kuna kibabage huko.
Pagumu, pazidi kwa pagumu zaidi.
panakuwa pagumu.
Anakutana na Islam.
Isla naye alitoka, unaona
Bado ulikuwa hujapiga hizo hesabu.
mwingiliano. Hizo hesabu kubwa. Ila tu ninachosema ndio maana nikasema katikati pale.
Alafu kuna mwamba Lusaka anaenda kukutana hapa kwa mzozo wangu.
Ndio kwenye mchezo wenyewe.
Unaona Zizwa na nini, niliwaona wakati fulani walipokuwa walikuja pale na wakiwa wote Yanga. Niliona jinsi hata uwanjani kwenye mazoezi wako wana bato fulani, yani ni marafiki lakini ambao wenye ushindani, yani kila mtu anataka afanye udambu udambu aonyeshe mambo yake.
Kwenye ushindani.
Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba pale katikati pale wewe utaona asilimia kubwa, ila sasa goli litakuwaje, au kama ni magoli ya kufungana yatakuwaje pale, itakuwa ni kuviziana pale. Hatutaona goli la kugonga kufanyaje. Pale ndio nakwambia mpira utakuwa kati. Sasa speed hapa katikati, mtu yote penetration, mtu anakwenda, lakini
Ila goli muda wote.
Fort kuna kitu hataki kufunguka.
Taki ambaki huyo ambaki kwenye sare, huo ndio uzuri wake.
Hauja mshtukia? Kuna kitu hataki kufunguka kwa sababu kuna utamaduni.
Naam.
Na huu utamaduni unafanya kazi vipi wakati huu ni mwezi wa mfungo wa Kwaresma na ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani?
Na Ramadhani pia.
Huu utamaduni watu watakwenda tu na utamaduni wao kama kawaida, zile tamaduni zao za kuvunja nazi
Zile zinaendelea zile.
zinaenda hata mwezi huu shehe.
Ya, ndugu yangu, ile inaitwa dabi. Ile ndio watu wao wanafukuzwaga timu wanapokataa yale masharti. Yani pale huwa Mungu yupo, lakini bwana wazee wanakuambia bwana Mungu yupo, lakini nasi pia tunajitetea bwana. Nasaidiwa anayejisaidia. Kwa hiyo hapa bwana tusipande hivi. Mimi nakwambia gari kurudi nyuma zikaingia wachezaji kurudi kinyume nyume nini hizo tutaziona.
Wachezaji kuchelewa kulala
Yani nakwambia hivi, au twende tuka nani sijui jezi mbichi, mnashangaa wameloa wapi mbona?
makaburini.
Mbona jua kali?
Hiyo kwenye dabi yani nakwambia yani siku hiyo hii mambo ya kusema kufunga sijui kitu gani, ni kweli tunasema tuna mfungo. Wewe wanashangaa wewe unakula Kwaresma wamefunga, huku ndugu zetu wamefunga, wewe unakula wewe nani?
Kuna mtu anakula.
Lakini sasa kwenye hii mechi mbona utashuhudia?
Hii mechi ukipangwa uwanjani hutakiwi kukatiza kabisa uwanjani. Mimi naweza au 40, wewe hutakiwi.
Okay.
Unaweza kupata tabu.
Mmenipa kodi.
Najua kodi umeelewa.
Sawa.
Kama uelewi zaidi nenda kamtafute.
No, nimeelewa.
Ukiwa uelewi kodi mtafute Timzo.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi nakupa hii fursa. Wewe ni mtangazaji. Mimi namwaga 40. Mimi leo nataka nikupe fursa, naomba nifungie kipindi.
Nikufungie kipindi.
Yeah. Kwa kamera yako kule ITK nifungie kipindi.
Sawa. Mwage kwanza 40 sababu bado hujamwaga.
Mimi Fortu bwana nikushukuru sana. Na najua tutakuwa wote Zanzibar.
Naam.
Na asante sana kwa kumleta mwanangu.
Naam, nashukuru.
Amewafundisha watu wa mapiano huku. Atapiga na IK, tutatengeneza kivideo fulani afutakirusha.
Ngiyabonga.
Yuko pembeni.
Ngiyabonga.
Yabona.
Ngiyabonga kakhulu.
Haya, IK, nashukuru sana.
Asante.
Mimi nashukuru wapenzi wote wa Wednesday Night kupitia Patrick Nyembera, na leo uko nami IKTheHost, kipindi ambacho najua kitabaki kumbukumbu kwa kwani tumeongelea basketball, volleyball, netball pamoja na football. Haijawahi kutokea, hiki ndo cha kwanza. Tukutane wakati ujao. Uongo kweli? Kipindi.